Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Hope Media NETC, karibu tena katika makala hii fupi, na leo tunaangazia mahafali ya kidato cha nne katika shule ya sekondari Parane. Shule hii ilianzisha kidato cha kwanza mwaka 1975 na leo wanasherehekea mahafali ya 44 ya kidato cha nne. Shule ya sekondari Parane ni miongoni mwa shule bora zaidi, lakini pia ni miongoni mwa shule mbili za awali za kanisa la Waadventista wa Sabato zikiwa chini ya Tanzania Union kwa miaka hiyo. Licha ya kwamba shule hii kwa sasa inamilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo dogo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, lakini bado shule imeendelea kuongoza kwa kufanya vizuri kwa kipindi hicho chote.
Sekondari Parane kwa mgeni rasmi ya tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2022. Ndugu mgeni rasmi, bodi ya shule, mkuu wa shule, watumishi, wazazi, walezi, wageni waalikwa, wanafunzi waagwa, mabibi na mabwana, tunawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukufikisha salama siku ya leo. Pia tunapenda kumshukuru ndugu mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja hapa shuleni kwetu kushiriki pamoja nasi kuona na kusikia mambo mbalimbali yanayotendeka shuleni. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu kupitia walimu wetu waliobobea katika fani ya ufundishaji imefanikiwa kulinua darasa hili la kidato cha nne hadi kushika nafasi ya juu katika mtihani wa utamilifu, yani moko, mwaka huu. Katika upande wa uchumi pia shule yetu haiko nyuma, kwani imefanikiwa kuanzisha miradi mbalimbali kama vile bustani za mboga za majani kwa ajili ya wanafunzi kupata lishe bora, bwawa la samaki ambalo bado liko katika matengenezo na huduma, na mradi wa migomba katika mashamba yetu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina mashamba mengi ambayo hutumika kupatia shule chakula. Wanafunzi wake ndio wahusika katika uzalishaji, hivyo wanafunzi hufundishwa kazi mbalimbali.
Wanafunzi kwa walimu, viongozi na wazazi, cha nne tunahitimu na machache waziwazi, yaliyo na umuhimu kwa wale wote wakazi. Mungu awape baraka kuona na majaliwa. Mungu tunamshukuru kwani alituwezesha bila kulipa ushuru, hewa tulibadilisha, tulisoma kwa uhuru, kwa afya kuiboresha. Mungu awape baraka kuona na majaliwa. Mshana naye mgeni yako tumeyashika, Kilimba na Episoni, hakika hatuna shaka. Hawa kielelezoni, wafunzi kuwakilika. Mungu awape baraka kuona na majaliwa.
Mwalimu Emmanuel Omari Mkeni ni miongoni mwa walimu wachache wenye uzoefu na shule za kanisa, akiwa ametumika zaidi ya miaka 25 kama mwalimu kwa shule kadha wa kadha za kanisa nchini.
Wajumbe wa bodi ya shule, watumishi wa shule ya Parane, wazazi wa wahitimu, wanafunzi wanaohitimu, wanafunzi wanaobaki, mabibi na mabwana, ninawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya jumuiya ya Parane nina furaha kubwa kukukaribisha hapa shule ya sekondari Parane, na kwa pekee kabisa katika tukio la siku ya leo. Kwa mioyo ya furaha kabisa tunao shauku kubwa ya kusikia nasaha toka kwako ambazo kwa ujumla wake zitanufaisha umma huu, hususan wahitimu wetu na jamii iliyoko hapa. Kwa mara nyingine tena na kukaribisha Parane. Jisikie amani na amini, tunakuthamini na tunakupenda pia. Naomba nikufahamishe tena ndugu mgeni rasmi kwamba wewe ndiye mgeni rasmi maalum kabisa katika mahafali hii ya leo. Aidha, tunashukuru kwa kukubali kusitisha shughuli zako muhimu kule Uingereza. Ulisafiri safari ndefu kutumia gharama kubwa ya usafiri wa ndege Ulaya na kuja kushiriki pamoja nasi katika mahafali ya vijana wetu. Mungu azidi kukubariki. Ndugu mgeni rasmi, umekuwa mstari wa mbele kwa maendeleo ya shule hii na umekuwa ukitembelea shule hii mara kwa mara kutupatia ushauri kuhusu maendeleo ya shule hii na kutoa vifaa mbalimbali. Miongoni mwa vifaa hivi kati ya vingi ni kama ifuatavyo: kamera kubwa ya kisasa, kompyuta moja inayotumika katika dispensary yetu, kompyuta mpakato moja ya kukusanyia matukio ya wanafunzi, projekta moja ya kisasa, na pia hivi ulipofika pia umetuletea kifaa maalum kwa ajili ya michezo ya video, amplifier, gitaa, vifaa, jezi za wanafunzi kwa ajili ya mpira wa miguu na projekta nyingine pia na printer ambayo umetuambia iko njiani. Tunazidi kusema Mungu azidi kukubariki.
Hapa nilipata fursa ya pekee ya kuhojiana naye, kisha akawa na haya machache ya kusema.
Jina langu ni Emmanuel Omari Mkeni, mkuu wa shule Parane Sekondari. Shule hii ina historia kubwa kwa sababu ni miongoni mwa shule mbili za awali kabisa kuanzishwa kama shule za sekondari katika wilaya hii kubwa ya Same. Kwa hiyo ni kweli kwamba shule hii ina historia kubwa sana. Hapo awali, kabla ya mwaka 1975, shule hii ilikuwa inatoa elimu ya msingi ikiwa chini ya serikali ya Tanzania. Lakini kuanzia mwaka 1975 shule hii ilianza kusajili wanafunzi wa kidato cha kwanza ikiwa chini ya Union yetu ya Tanzania. Na kuanzia hapo shule hii imekuwa ikikua mwaka baada ya mwaka, na maendeleo yake na mafanikio yake yamekuwa makubwa sana katika nyanja zote, katika kumfahamu Mungu muumbaji, lakini kutoa elimu ambayo ni ya muhimu sana tunapoendelea kumsubiri Yesu Kristo. Shule hii imekuwa kituo bora cha kulea wanafunzi katika nyanja zote muhimu. Elimu ya Mkristo, elimu ya Kikristo lazima ilenge mambo makubwa yafuatayo. Imwandae mtoto kitaaluma, yaani kujiandaa kwa maarifa katika dunia hii. Lakini pia lazima imwandae kiroho. Kwa hiyo shule hii inasisitiza sana kumfahamu Mungu. Shule hii iko umbali wa kilomita 15 kutoka barabara maarufu sana inayotoka Dar es Salaam au Arusha kupitia jimbo la Mashariki mwa Tanzania katika mji mdogo unaoitwa Ndungu. Kwa hiyo kwa wale wanaotoka Arusha au Moshi, watasafiri kwa basi maarufu la kampuni inaitwa Fiba. Gari hii inatoka pale Moshi stendi kutokea Arusha saa 2:30 asubuhi, na gari hii itakuleta moja kwa moja kwenye geti la shule yetu. Kwa wale wanaotoka Tanga, tuna gari inayoitwa Mansuri ambayo pia itakuleta moja kwa moja kutoka Tanga mjini kwa gharama nafuu ya nauli hadi hapa shuleni, katika lango la shule. Na wale wanaotoka Dar es Salaam, Tuna kampuni maarufu inaitwa Shetiko. Gari hili linatoa huduma ya usafiri kila siku kuanzia kituo cha basi maarufu kitwacho Mbezi. Kila siku saa 12 asubuhi usafiri unakuwepo, na basi itakuleta moja kwa moja pia hadi hapa shuleni. Na hali ya hewa kwa ujumla ni nzuri, si baridi si joto, kwa hiyo inamfanya mtoto asome kwa raha bila shida yoyote na kufikia mafanikio ya juu katika masomo yake.
Aidha, tunaposherehekea mahafali haya ya 44 ya kidato cha 4, tunajivunia mafanikio mbalimbali kama vile kutoa wahitimu wengi ambao wamesambaa sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia wakitoa huduma za kitumishi kwenye nyanja mbalimbali muhimu kama vile afya, elimu, tehama, diplomasia, siasa, ulinzi na usalama na nyingine nyingi.
Kulikuwepo na wakoma wanne katika lango la mji, wakasemezana wao kwa wao, kwa nini tufie hapa? Hebu tuingieni mjini, kama wakituua tutakufa, kama wakituacha tutaishi, kwani hata hapa tungekufa kwa njaa. Palikuwepo na wakoma wanne katika lango la mji, wakasemezana wao kwa wao, kwa nini tufie hapa? Hebu tuingieni mjini, kama wakituua tutakufa, kama wakituacha tutaishi, kwani hata hapa tungekufa kwa njaa. Vishindo vyao viliwashitua hilo jeshi la Washami, wakakimbia kimbia kimbia na kuacha kambi zao. Mungu aliyekuwa upande wao atasimama na upande wetu. Mungu wetu ndiye Ebeneza, yeye ndiye Mungu wa maajabu. Vishindo vyao viliwashitua hilo jeshi la Washami, wakakimbia kimbia kimbia na kuacha kambi zao. Mungu aliyekuwa upande wao atasimama na upande wetu. Mungu wetu ndiye Ebeneza, yeye ndiye Mungu wa maajabu. Tunapopata na shida nyingi zikijaa, upweke, anasema tusiogope, jemedari wetu ametangulia. Ametushindia, ametushindia. Ametushindia, ametushindia. Tunapopata na shida nyingi zikijaa, upweke, anasema tusiogope, jemedari wetu ametangulia. Ametushindia, ametushindia. Ametushindia, ametushindia. Vishindo vyao viliwashitua hilo jeshi la Washami, wakakimbia kimbia kimbia na kuacha kambi Simama nao upande wetu. Mungu wetu ni Ebeneza, yeye ni Mungu wa maajabu. Vishindo vyao viliwashitua hilo jeshi la Washami, wakakimbia kimbia kimbia na kuacha kambi zao. Mungu aliyekuwa upande wao atasimama nao upande wetu. Mungu wetu ni Ebeneza, yeye ni Mungu wa maajabu. Vishindo vyao viliwashitua hilo jeshi la Washami, wakakimbia kimbia kimbia na kuacha kambi zao. Mungu aliyekuwa upande wao atasimama nao upande wetu. Mungu wetu ni Ebeneza, yeye ni Mungu wa maajabu. Vishindo vyao viliwashitua hilo jeshi la Washami, wakakimbia kimbia kimbia na kuacha kambi zao. Mungu aliyekuwa upande wao atasimama nao upande wetu. Mungu wetu ni Ebeneza, yeye ni Mungu wa maajabu.
Sasa Paulo Onyango, kama nilivyosema, yeye alihitimu katika shule hii mnamo mwaka 1983 ndipo alipohitimu. Baada ya kutoka hapo akaenda kufanya shughuli zingine na hatimaye akajiunga na chuo kikuu ambacho kinajulikana kama Northern Caribbean University. Hiki kiko kule Jamaica. Akajiunga mwaka 1988. 88. Mimi nilijiunga pale 1989, kwa hiyo tulikuwa tunaongozana. Na akahitimu kule mwaka 1992. Alimaliza masomo ya Bachelor of Business Administration katika accounting na management. Alipokuwa kule Jamaica anasoma hii degree, namkumbuka sana. Huyu jamaa alikuwa ana uwezo wa hali ya juu. Wale wa Jamaica wale walikuwa wakimfuata awafundishe accounting. Na alikuwa anaweka kwenye meza, nilikuwa namuona alikuwa anaweka kwenye meza pale, anaanza kuwafundisha. Hata mwalimu saa nyingine alikuwa anamwambia darasani, hebu jaribu kudemonstrate accounting kwa wenzako. Kwa hiyo alikuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini vile vile kama nilivyosema, alikuwa mtu wa watu. Baada ya kuhitimu masomo yake ya first degree kule Jamaica mwaka 1992, basi Paulo akaondoka pale akaenda Uingereza. Na alipoenda Uingereza akajiunga kule na chuo kikuu cha Andrews University. Sasa Andrews University iko kule Marekani, lakini walikuwa na branch yao kule Uingereza. Hii branch ilikuwa inajulikana kama Newbold College. Kwa hiyo pale alipojiunga akaanza kusoma masomo ya ualimu mwaka 1992 na kuhitimu mwaka 1992 degree ya Masters of Education. Kwa hiyo unaona ni mtu wa namna gani? Yeye ni mtu ambaye amebobea katika masuala ya accounting na management pamoja na mambo ya education, yani ya ualimu. Kwa hiyo anajua ualimu vizuri sana. Okay? Anajua biashara vizuri sana. Sasa kwa muda huu wote baada ya kumaliza masomo yake, yeye hakutaka kwenda kufundisha, yeye hakutaka kuajiliwa, lakini yeye akajiajiri. Kwa hiyo yeye ni professional in business management. Ni mzuri sana katika masuala ya business. Na huko Ulaya amejiajiri, anafanya shughuli zake za biashara.
Lakini yeye ni Mtanzania na ni mtoto wa mchungaji maarufu aliyekuwa anajulikana na sasa ni marehemu Pastor Onyango. Amefanya kazi sana katika nchi na amefanya sana maeneo ya kusini kusini kule, kwa hiyo anajulikana sana. Kwa hiyo ni mtoto wa mchungaji. Huyo ndiye atakuwa mgeni wetu rasmi, naye atapata muda rasmi wa kuongea nasi. Na atakapoongea nasi tumsikilize kwa makini, kwa sababu ana uzoefu mkubwa sana katika maisha haya tunayoishi. Basi Mungu awabariki sana, na Mungu awabariki wahitimu. Mungu ambariki Brother Paulo Joseph Onyango. Hebu mpigeni makofi.
Jamani, makofi na vigelegele kwa brother wa doctor.
Asante sana. Asante.
Let's pray. Heavenly Father, we thank you for giving us this privilege as we're coming to celebrate this momentous occasion. We ask that you may be in our midst. In Jesus' name we pray. Amen. Sasa nilipewa moto wa vijana wanao graduate leo. Unaitwa unakwenda kusema hustle is worth, I mean, tussle is worth hustle. What a beautiful line there. Yani hiyo line kwanza nimeipenda. Hiyo ishanionyesha mmesha pass. Yeah, hiyo nimeshanionyesha mmesha pass. Na ngoja nisome kitabu cha Exodus ambacho pia ni kitabu ambacho mlichagua kama
Kutoka sura ya 14 mstari wa 14 anasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya.
Amen. Mlichagua verse nzuri sana. Lakini na mimi napenda niwaongezee nyingine hapa ya the book of Philippians chapter 4 verse 11.
Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. 13. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Sasa I know vijana ambao mko mbele yetu hapa, ukishasoma hii verse kabla hujaingia kwenye mtihani, then wewe jiwekee kwamba you can do everything. Everything. Atakupa strength. Kwa hiyo ukisha imani, you just weka imani yako kwamba atakupa strength. Nilipokwenda India, kitu ambacho nikasema Parane imenifundisha, number one, ni kukaa away from home. Ikawa imeshanifundisha kukaa mbali na nyumbani na kujitegemea. Kwa sababu gani? Sasa hapo ndio nikawa navuta akili. Kama ningekuwa forest, na kwenda asubuhi narudi saa 7, na kwenda asubuhi narudi saa 7, alafu sasa nakwenda India, ningekuwa na homesick mpaka nishindwe kusoma. Maana kila nikipigiwa simu na mama labda ningekuwa nalia. Lakini kwa sababu nilikuwa Parane mbali na wazazi, nikawa nimeshaanza kuzoea yale maisha ya kukaa mbali, nikiongea na mama kwa simu bado naona tu anyway, maisha yanaenda, nitakutana naye one day. Guess what? Tangu nilipoondoka hapo nilikaa miaka 7 sijakanyaga Tanzania. Lakini homesick ilikuwa ni ile ya kawaida ambayo unaisikia here and there. Lakini mwalimu alikuwa ni nani? Parane. Kwa sababu nilichagua kuja boarding. Kama ningekuwa forest probably ningehangaika mpaka ningeshindwa hata kuendelea na shule. Lakini kitu kingine ambacho experience ambazo tumekuwa tukizipitia zinatusaidia, Baada ya pale ilibidi niende Norway kufanya kazi ili niweze kupata pesa za kunisaidia shule. Sasa ndio ikaja ile story ya mama ya kuuza magazeti. Kwa hiyo nilikuwa mjasiri, nimeanza mwaka wa kwanza lakini napata pesa mpaka watu wanashangaa, jamaa kadogodogo. Sisi wazee mbona tunapambana naye humu kwenye ripoti? Maana wakati huo miaka hiyo nilikuwa niko tu na wazee ambao ni wazazi wangu, kina mzee Mwamakamba, kina nani, hao wachungaji wote ndio tulikuwa nao huko. Wanashangaa huyu kijana ana manage vipi? Lakini ni experience ya hapa, experience ya magazeti. Sasa zinaanza kuja pamoja. Okay? Zinaanza kuja pamoja. Sasa baada ya pale tukaenda Jamaica. Okay, kusoma. Sasa ukiangalia maisha ya pale ilikuwa inabidi ufike kwenye culture tofauti. Na ukiangalia sana hapa tulikokuja tulikuwaga kwenye culture tofauti. Tunakutana na watu hatujakutana nao. Tunakutana na watu wa makabila tofauti tofauti. Tena sisi tulikuwa tunaitwa Wanyika, sijui bado wanaitwa hivyo. Watu ambao wanatoka nje ya hapa. Kwa hiyo sasa sisi ukiangalia ilikuwa mnajaribu kuweka vigrupu vidogo vidogo kuona namna gani mnaweza mkasurvive. Sasa mnaweka vigrupu vya maombi, mnafanya everything you can ili muendelee kufanikiwa. Na hicho kilifanya kwamba tukaanza kujua kwamba hapa baba yupo, lazima ni make decision. Kama ambavyo nilikuwa nimeanza ku make decision hapa Parane kabla sijaenda huko ndiko kwenda nje. Unaona? Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vitu ambavyo sasa hivi huvioni, lakini baadaye utaviona. Sasa kama ningekuwa Forest, ile shule ya day pale Morogoro, ina maana kwamba nisingekuwa na make decisions zozote. Nikitoka chochote kinachotokea, narudi tu nyumbani, namwambia mzee hiki na hiki kimetokea, hapa tunafanyaje? Mzee anakuambia mbona hiyo haina shida, ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mpaka naondoka nyumbani nisingekuwa najua ku make decision. Unaona? Na ukiangalia tena kukaa mbali huku, kuna vitu saa nyingine vilikuwa vinakuwa vigumu mpaka unajikuta wewe mwenyewe unaenda kwenye kona yako unasali. Sababu baba yupo ambaye huwa anawaitaga mje muombe. Lakini masomo ni magumu, hela hakuna, kila kitu kinakwenda wrong. Nini kinabaki? Kusali. Kwa hiyo hiyo ilinisaidia hata nilipotoka hapa kwenda nje ambako nilikuwa mwenyewe, bado unaweka kwamba Mungu ndio rafiki yako mkuu. Ndio tukaja kuikuta huko, ambao sasa ikawa tayari Parane ilishatu prepare kufanya hivyo. Na ndio maana ilikuwa tunakwenda darasani mpaka watu wanashangaa. Unajua kuna watu wengine ambao walikuwa na scholarship, yeye ni kwenda kulala, kusoma, kurudi, lakini bado anakuja na ukalisha na kusema, bwana Paul, naomba unisaidie bwana, umefanyaje? Mbona nyie grade zenu bwana ni nzuri, unafanyaje? Hey, you African man, come and help me. Unashangaa, wewe si ulilala usiku kucha? Wewe si ulisoma bwana? Lakini sisi unakuta pale umetoka kazini umechoka. Lakini hiyo yote ilikuwa ni preparation for what you're going to face. Inakupa resilience. Unaona? Kwa hiyo usikae unaangalia hapa. Angalia mbele, kwa sababu Mungu wako anajua na kuprepare kwa nini. Na anajua huyu atakutana na majaribu makubwa kuzidi ya huyu. Kwa hiyo huyu ni mweke katika hali ya kumprepare vizuri ili aje akabili vizuri bila problem. Kwa hiyo hakuna jaribu lolote ambalo litakuwa ngumu. Ndio fungu ile alilosoma hapa ndugu yangu. Kwa sababu ukishakuwa na Christ, there's nothing to worry about. Okay? There's nothing whatsoever to worry about. Na kitu kingine ambacho nilikuwa napenda ni wa encourage. Unajua kwenye life saa ingine kuna vitu ambavyo vinaweza kutokea vikawa ni failures kwako, ukajaribu ukashindwa. Sasa unaposhindwa, wengi watacheka, Wengi wanaweza wakupe hata majina, lakini sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya, don't quit. Never ever quit for nobody. Mnasikia vijana wangu? Never quit. Kwa sababu mimi nitakupa mfano. Yeah, keep going on, keep going. Watu watakupa majina, watacheka, you fail, hata ukifail 4 times. Keep going. Na mnajua KFC, si ndio? Eh? Ama huku Pareni hazijafika. KFC ni nafikiri Dar es Salaam ziko very very popular. Ni restaurant fulani ambazo wana aina yao ya kukaanga chicken, chakula na chips, na iko dunia nzima. Yeah, okay. Sasa huyu mtu wa KFC ukisoma historia yake, alijaribu kutengeneza recipe ambayo anaweza akauza tangu akiwa mdogo, akiwa probably alikuwa 29 30. Okay? Anajaribu kutengeneza hii recipe, anapeleka kwenye restaurant hii, wanakataa. Anajaribu hii, anatengeneza recipe, anakaanga kuku vizuri, wanapeleka kwenye restaurant, wanakataa. Alijaribu for long long time, but the chap never quit. Alikuwa anakwenda next stage, anaongeza spice hii, anakwenda mpaka alivyofika miaka 66. Alikuwa anatengenezea tu nyuma ya nyumba yake hapo. Alivyofika miaka 66 ikatiki. Restaurant wakaanza kutoa order. Ah, kumbe hii kitu ni kizuri. Ikatawanyika dunia nzima, akawa billionaire within very short time. Lakini the guy never quit. For 30 years he's trying something. Sasa kumbuka watu wangapi walimcheka. Kumbuka watu wangapi waliona kwamba wewe you can't make it. Lakini the guy never quit. Okay? I'll give you another example. Unaona hizi taa ambazo zinawaka hapa. Mtu aliyegundua taa actually alikuwa ni mtu mweusi. Okay? Huyu mtu mweusi ndo aligundua hizi taa. This guy, hii filament alijaribu for probably over 40 years. Kila akijaribu inakwenda ovyo, inazima, inafanya nini, inakwenda. Alafu pia kwa sababu ni mweusi katika nchi ya wazungu, hakuna anayemchukulia serious. Lakini mpaka leo dunia nzima tuna taa kwa sababu mtu alipersist for 40 years kwamba dream yake itimie. Kwa hiyo kama una dream yako pale, don't worry. You'll get there. You'll get there. Ukikaa hapo, na mwanzoni nilivyokuwa hapa nilikuwa najihesabu kama ni average student, lakini I didn't know. Kwa hiyo hata ukikaa hapo usijiweke kwamba mimi ni average student, kwamba bwana mimi nawasindikiza kina fulani hao, mimi najua tu hao watapata division 1 au najua watafanya No, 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 no. You just have to work hard. All of you can get division 1. All of you. Unaweza kuta hata kuna mwalimu atakwambia kwamba nyinyi hapa najua ni 1, nyinyi hapa inaweza kuwa 2, hapa 3, naona yani I can tell, I can predict kutokana na hii ulivyofanya mock. No. All of you can get division 1. So when you go to that class to do your paper, just pray. Mwambie Mungu, nimeshafanya my bit, now it's your turn. I want to get division 1. Na wote naamini mnaweza mkafanya vizuri. Kwa muda uliowaona, najua mnaweza mkafanya vizuri. Kwa hiyo ndugu wazazi na maanko, mimi nafikiri nyinyi kazi yenu kubwa ni kuwapa moyo. Yeah. Kwa sababu hii graduation ni yenu na nyinyi wote. Mafanikio ya hao watoto wetu pia ni yenu. Na najua mme make lots of sacrifices kuhakikisha kwamba wanafikia hilo goli ambalo wanaenda kulifikia in few weeks. Kwa hiyo all you need to do, wewe msaada mkubwa unaweza kufanya kama mzazi ni kupiga goti, kuomba Kufunga day and night, mengine mwachie Mungu. Na naamini matokeo hii ni shule yake. Sisi hapa ni kusindikiza tu watoto. Hii ni shule ya Mungu, anajua. Kwa hiyo wewe piga goti, mkumbushe tu. Mwambie mtoto huyo tumeshafanya kila kitu. Sasa Mungu tunakuachia, umalizie nguvu zako. Kwa hiyo to be honest, nafikiri na walimu mlio hapa mwasaidie tu vijana kwa maombi, kwa sababu mimi naamini kwamba wamesha pass.
Kwa maelezo haya machache itoshe kuonesha jinsi mtandao wa shule hii ya Parane ulivyompana kwa jamii ya Watanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndugu Paul Onyango ni miongoni mwa wanafunzi waliohitimu katika shule ya sekondari Parane mnamo mwaka 1984. Kwa sasa anaishi nchini Uingereza, licha ya kwamba ameendelea kuwa na mapenzi mema na shule yake ya Parane. Mwaka huu amepata fursa ya kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 44 ya kidato cha 4 tangu kuanzishwa kwa shule hiyo.
Kwa majina ni Paul Onyango. Watu wengi wanamjua sana mzee Onyango, Pastor Onyango yule alikuwa ni mzee wangu. Na nilisoma shule ya Parane Secondary School ambayo shule ambayo inaendeshwa na Waadventista wa Kisabato. Hii shule ilifunguliwa zamani sana, mwaka 1975. Kwa hiyo imekuwa ni shule kongwe katika shule za Wasabato, ni katika shule mbili za zamani, Ikizu na Parane. Na mifumo ya zamani, shule ya Parane ilikuwa iko chini ya Union. Maana wakati huo Tanzania Union ilikuwa ni moja na hizo zilikuwa zinachukuliwa kama institution, kwa hiyo zilikuwa under Union. Na miaka ile ilikuwa competition ya shule ilikuwa sio kubwa sana, kwa sababu nakumbuka wakati nasoma hata shule za serikali ukichanganya mkoa wote wa Kilimanjaro zilikuwa 36, mkoa wa Dar es Salaam zilikuwa 38, mikoa mingine ndio unakuta 1, 2, 3, 4. Lakini sasa hivi competition ni kubwa. Lakini Parane bado jina lake liko vizuri, pamoja na kwamba wamekwenda through a lot of competition, lakini bado ni shule nzuri, na ninaweza nikatoa sababu kwa nini nasema ni shule nzuri. Parane kwa wazungu wanatoa ile holistic education. Holistic education, it's not just about kuwafundisha wanafunzi hesabu, English, biology, those traditional subjects. Hapana. Wanakufundisha about afya yako, wanakufundisha about kumjua Mungu, wanakufundisha ukiwa mkubwa ubehave vipi. Kwa hiyo ile holistic kama mzazi nafikiri inakwenda long way. Na naweza nikawapa mfano mwingine kwangu mimi mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe nilisoma Parane. In the beginning as a teenager nilikuja nikiwa bado nafikiri kwamba nakuja kusoma kwa sababu mzee wangu anataka nisome. Na kwa sababu nilikuwa nafikiri mzee wangu anataka kusoma, mimi ndio nisome, hiyo sio kwa faida yangu. Nilikuwa naona tu nisome nimfurahishe. Kwa hiyo sikuwa naweka that much effort. Kwa hiyo nikawa nafikiri mimi ni average student, kumbe not. Unaona? Kwa hiyo nikawa nasoma, lakini mpaka namaliza sijaamua kwamba nataka nifanye nini high school, nifanye science ama nifanye udaktari ama uengineer ama nini, no. Lakini ile holistic training ambayo nilipata hapa Parane ilinisaidia ku make decision. Nika end up kwenda abroad, nikafanya business administration, which is in emphasis of accounting and management. Lakini sikuwa hata na background ya masomo, sikusoma bookkeeping, nothing whatsoever. Lakini nilikwenda nika excel as one of the best students. Lakini if I look back, kama ningeenda hata shule ambazo ni za private ama za serikali ambazo tayari walikuwa wanatoa mafundisho masomo ya biashara, lakini emphasis yao ni kwenye those subject matters, Probably nisingefanya vizuri. Lakini hapa Parane palinifundisha resilience, palinifundisha how to budget sababu nilikuwa niko boarding, palinifundisha how to behave, respect, ilinifundisha how the love of God, ilinifundisha how to make friendship, ilinifundisha how to give rather than just getting. Kwa hiyo ile holistic ilini take long way. So as mzazi unapomleta mtoto, je, unataka tu kwamba afuatilie tu masomo, apasi hayo masomo, lakini baadaye anakuwa ni mtu ambaye outside the box hawezi akafanya kitu chochote? No. As mzazi unafikiria mambo mengi baadaye, atakaje na familia yake uko in future when you're gone, kwa sababu hamna guarantee kwamba wazazi watakuwepo miaka yote. So the limited time ambayo you have, give your child the best. How do you give your child the best? Mlete Parane, mpeleke Parane. You will have given him the best gift and legacy ambayo huwezi ukaregret, kwa sababu mimi ni product ya Parane and I've seen so many products of Parane and they are doing very well in whatever fields they are, lakini kutokana na yale waliofundishwa, nikiongea nao unakuta wanaongea same wavelength as me, na unakuta wameipeleka further mpaka kwa watoto wao. So it's generational. So decision you make now for your child, which school you're going to take him, is a decision you're making for generational, not just for your child, but for your grandchildren. And what the best decision you make kumleta mtoto wako Parane. I love the school. I'm genuinely saying I love the school kwa sababu ya maadili walionayo. I've been here many times after I left school, lakini I can recommend this is a school to come na ina very good history. Kwa Wasabato, najua wengi wataona ambao hata sio Wasabato, lakini kwa Wasabato hapa ndio kanisa lilipoanza. Ukitembea tu kama dakika 15 unafika pale kabisa ambako kanisa lilianza. Kwa hiyo hiki ni kitovu cha Wasabato. Hii shule tunaiangalia kama yai. Kwa hiyo although we are outside, lakini we look inside to make sure they excel. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hata hivyo, mkurugenzi wa elimu ngazi ya Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Daktari Onesto Ilomo, ametoa wito kwa wazazi kuleta watoto wao kwa shule za kanisa ili kujengwa vyema katika misingi ya kiroho, hali kadhalika misingi ya kijamii, sambamba na kuwatia moyo watendakazi wa shule za kanisa kufanya kazi kwa moyo, huku wakijua kuwa kupitia shule hizo wanaandaa vijana watakaofaa kwa taifa hapo baadaye.
Mimi naitwa Dr. Onesto Ilomo, mkurugenzi wa elimu wa Union ya Kaskazini mwa Tanzania. Leo nimehudhuria mahafali haya ya shule ya Parane. Nimeguswa sana na mahafali haya kwa sababu ya ugeni ambao tuliupata, ugeni rasmi. Mgeni wetu ambaye amehudhuria mahafali haya na ndio amekuwa mgeni rasmi anaitwa Paulo Onyango. Yeye ni mwanafunzi, alikuwa mwanafunzi katika shule hii kwa miaka iliyopita huko 39, na amealikwa kuja kuwa mgeni rasmi, na amezungumza mambo mazuri ya kuweza kuencourage hawa vijana wetu wanaosoma katika shule hii ya Kikristo kwamba wawe wanafanya kazi, wawe wavumilivu, wasichoke, maana hapa panaandaa wanafunzi ambao wanaweza kwenda kutumikia taifa katika nyanja mbalimbali. Basi nawakaribisheni sana nyote tuweze kujiunga katika shule hizi za kanisa ambazo kweli zimeandaliwa kwa ajili ya kuandaa watoto kimwili, kiroho na kijamii, lakini kumwandaa huyu mtoto ili aje aurithi ufalme wa mbinguni.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, pengine yasiwe maneno yangu binafsi katika kusifu elimu hii ya kiwango cha juu hapa Parane. Hapa nilikutana na mmoja wa wahitimu ambaye pia amekuwa akifanya vizuri sana katika masomo yake, naye atatujuza nini hasa na ni kwa vipi anafanikiwa zaidi na nini wito wake kwa wanaohitaji shule bora zaidi.
Kwa majina naitwa Betty Emmanuel Omari, ni mhitimu wa kidato cha 4 katika shule ya Parane. Shule ya Parane imeniwezesha mimi kama wanafunzi kuwa vizuri kiakili, kimwili, kiroho na kijamii. Imeniwezesha kujua mambo tofauti tofauti yatakayoniwezesha katika maisha yangu ya kila siku. Shule ya Parane ni nzuri sana na imenisaidia mimi kama wanafunzi, hasa katika upande wa kiroho. Imenisaidia kwa sababu kwanza kila siku kunakuwa na ibada asubuhi na jioni ambazo zinawajenga wanafunzi kiroho na kuwasaidia katika maisha yao, changamoto tofauti tofauti wanazozipitia. Kitu kilichonisaidia mimi kama mwanafunzi kuwa na ufaulu mzuri, kwanza ni kumshirikisha Mungu katika masomo yangu, kumuomba anipatie juhudi katika masomo na kumuomba anisaidie niweze nikaelewa yale ambayo nafundishwa. Pia ni kumuomba Mungu pia anisaidie mimi niwe na nidhamu nzuri, ambacho ni moja ya vitu muhimu sana kwa mwanafunzi ili aweze akafaulu katika masomo. Kitu ninachowashauri wanafunzi wenzangu walioko hapa shuleni, wasome sana kwa bidii kwa sababu elimu ni msingi wa maisha. Ukiwa na elimu unaweza ukaenda popote, unaweza ukafanya lolote. Lakini katika hiyo elimu yao wasiweze kumsahau Mungu. Mungu ndiye atakayewapatia vyote, kwa sababu hata usome kwa bidii kiasi gani bila kumshirikisha Mungu hamna chochote kitakachotokea. Kwa hiyo wamshirikishe Mungu katika masomo yao, wasome kwa bidii, wamtangulize Mungu, wawe na nidhamu, watafanikiwa sana katika maisha yao. Asante.
Ukweli ni kwamba hakuna mafanikio mazuri yanayoweza kuja bila kumtegemea Mungu. Mchungaji Frank Msangi amekuwa akihudumu kwa takriban juma zima sasa shuleni hapo, akiwatia moyo wanafunzi, lakini pia wadumu katika kumtegemea Mungu, hususan katika nyakati hizi za kuelekea kufanya mitihani yao ya kitaifa.
Tumebarikiwa sana, binafsi nimebarikiwa kuwa nanyi kwa juma zima, na mimi ni sehemu ya darasa la form 4 la mwaka 2022. Ninamshukuru Mungu kunipa nafasi hii ya pekee. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika siku ya leo nataka tuangalie maandiko, na nitakuwa nikiwa ninalenga kitabu kile cha Mathayo. Nitakuwa katika kitabu cha Mathayo siku ya leo sura ya 11. Yaani ninapenda maneno maana yamejaa utukufu wa neno lake kama ilivyo. Na ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na fungu la 29 anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Safari ya kupambana na mwili wa dhambi. Wewe unataka kufanya hivi, Paulo anasema kila ninapotaka kutenda jambo jema siwezi. Wewe najikuta nikiwa ninafanya yasiyo mema. Tayari vita ikaanza. Nafsi ambayo ilikuwepo iliyokuwa safi, ilikuwa imefananishwa na Mungu, iliyokuwa imejaa utukufu, sasa inaonekana tayari imeingia dosari. Kuna mambo machache ambayo ninatamani tuangalie katika hii nafsi. Nafsi ambayo tumepewa, nafsi ambayo tunaibeba ya dhambi. Ni mwandishi fulani nilisoma na akasema hakuna kazi kubwa, hakuna jambo kubwa hapa duniani kama la kupambana na, hamna vita kubwa hapa duniani kama ya kupambana na nafsi ya dhambi. Wengi tunaenda mbele za Mungu tukitaka atatue matatizo yetu. Tunaenda tunaomba serious. Na huenda tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu. Bwana niondolee magonjwa kwangu, Bwana niondolee madhaifu yangu, Bwana niponye magonjwa yangu. Ni kweli tunaomba hivyo kila wakati. Bwana nipe kufaulu kwa alama za juu, Bwana nivushe kwa ushindi. Bwana, maombi tumeyaomba kwa muda mrefu, lakini mchana wa leo tumebakisha ombi moja, kwamba tunahitaji nafsi yetu ya dhambi ibadilike, atuvike nafsi mpya. Tunapokuwa katika ibada na tunapohitimisha ibada ya leo mchana, nataka niwatie moyo wakati form 4 mnakuja kutuimbia ule wimbo. Nataka niwatie moyo mchana wa leo ya kwamba ni Mungu pekee ambaye anaweza kuleta badiliko la nafsi.
Unaweza ukapambana hapa na pale, unaweza ukahangaika hapa na pale, unaweza ukaomba maombi ya kadha wa kadha, unaweza ukawa na mahitaji mbalimbali, watoto wa Gipsi, unaweza ukahangaika kuomba mambo kadhaa, lakini kama utakubali kuiweka nafsi yako mikononi mwa Bwana, hakika na kuhakikishia wokovu ni hadithi kwako.
Mwisho, napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika shule bora ya Parane iliyoko milima ya Upare Mamba wilayani Same mkoani Kilimanjaro, shule yenye mazingira mazuri yanayofaa kwa ajili ya kujisomea. Nafasi za masomo zipo kwa kidato cha kwanza na kidato cha tatu, hali kadhalika kidato cha tano. Ada zetu huwa ni nafuu sana na unaweza pia kulipa kwa awamu. Mungu akubariki. Karibu tena katika makala zingine nyingi kutoka hapa Hope Media NETC. Ni mimi msimulizi wako Ben K. Dawson, nikutakie kila laheri unapoendelea kufuatilia makala na vipindi mbalimbali kutoka hapa Hope Media NETC. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali na vipindi mbalimbali kutoka katika studio zetu za Hope Media NETC.